Mjomba, mama kasema unipe chaja yake, kama hujui ulipoiweka uhame kwetu.
Niambie Chitoto. Nini?
Mama kasema unipe chaja yake, kama hujui ulipoiweka uhame kwetu.
Hivyo Chitoto wewe?
Abe.
Kila ukitumwa kitu uje kuniambia, mwisho unamalizia nihame au niondoke hapa kwenu. Hivi ndo unatumwa hivyo ama wewe tu na lomba yako ndo unamalizia hivyo?
Aka, mi natumwa.
Kwa mama yako ndo anakutuma hivyo, si ndio?
Eh.
Asa ngoja nikamuuliza.
Sikiliza sasa, unaenda kumuulizaje? Tafuta kwanza chaja, kama hauna ama kwetu. Ukiona ama ndo utamuuliza. Sasa ukamuulizaje? Eh? Unalalalala tu hapa, unakaakaa tu, hufanyi kazi, huoshi vyombo vizuri. Juzi umeosha vyombo bado umeacha na mapovu. Eh? Nafikiri dezo tulikuwa unanioshesha vyombo kwako kule kwetu, saizi unaoshaosha vibaya. Yaani hujasoma, bado kuosha vyombo hujui vizuri, hujui kudeki, yaani wewe hujui kitu, hamna unachojua. Tafuta chaja ya mama kama huna ama kwetu.
Kweli sura sio roho.
Sura yangu nzuri.
Ndio una sura nzuri lakini una roho mbaya.
Aka mwenzangu, roho yangu sio mbaya.
Yaani Chitoto yote mazuri nilokufanyia uyakumbuke sasa hivi. Mimi kukaa yaani unanyanyasa mimi kukaa.
Mazuri yapi? Yapi mjomba ya kunifanya kuniruhusu nisioge siku mbili?
Mara ngapi nilikuwa nakupeleka kwa Madam Leila kule unaenda kula vizuri, mara ngapi nakupeleka kwa Gabi unaenda kula, nakupeleka beach.
Lakini ulikuwa unanilazimisha kuoga mara nyingi.
Sasa kukulazimisha kuoga ni adhabu?
Eh, ni roho mbaya ile. Kwani unalazimisha mtoto afanye kitu ambacho hapendi?
Chitoto nakulazimisha uoge, unukie, upendeze, unaona mimi nina roho mbaya?
Ah, hiyo nilikuwa roho mbaya kwangu.
Au sio?
Eh, kwa hiyo tafuta chaja hapo, mi naenda.
Kwa vile humo unakaa choo cha ndani humo uoge usioge watu hawajui, unaona sawa tu.
Eh, baba yangu hata hapigi kelele na mimi. Anajua kabisa mwanae sipendi kuoga. Nikishavaa zangu nguo nimepakisha mpaka mafuta mengi, anasema mwanangu look beautiful, beautiful, beautiful.